Alikuwa ni mtanashati, ni handsome, hana kasoro yoyote. Nikaenda kumtambulisha hadi kwa wazazi wangu.
Mlikutana wapi huyo mwanaume wa kwanza?
Tulikutana Morogoro.
Morogoro.
Ila kinachoniuma mimi, yani kwa nini ninakuwa ninaachika? Yani hicho ndo kinachoniuma. Kwa nini ninakuwa siolewi? Kwa nini mtu anatoka huko alikotoka anakuja anani approach, ninamkubalia, namtambulisha kwetu na ananitambulisha kwao? Kwa nini tusimalizie hiyo ndoa? Yani
Pole sana. Kwa hiyo umekuwa ukiingia kwenye mahusiano alafu mwisho wa siku mahusiano yanaishia njiani. Pole sana, pole sana. Wapo wengi ambao wamepitia changamoto nyingi kweli kweli kwenye mahusiano yao. Sasa cha muhimu ni kwamba twende tumsikie mambo mengi ambayo atazungumza kuhusu changamoto ambazo amekutana nazo kwenye mahusiano. Usilie dadangu.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa. Leo tumekuja kupiga story hapa na dada yetu kama mnavyomuona mbele yako. Mwanadada amekuwa na changamoto ya mahusiano. Nikisema mahusiano nadhani kila mtu anafahamu namna mahusiano yalivyokuwa na changamoto mbalimbali. Kuna watu ambao wanaingia kwenye mahusiano, mwisho wa siku wanajikuta ni majonzi mwanzo mwisho, kunakuwa hakuna amani na furaha katika mahusiano hayo. Sasa leo mwanadada ameamua kuzungumza yake ya moyoni kuhusu changamoto ambazo amekuwa akikumbana nazo kwenye swala la mahusiano. Tutapiga story hapa mtazamaji, nadhani utasikia mambo mengi ambayo atazungumza yeye mwenyewe. Bwana sister, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Tuzungumze namna ulivyonipa story kuhusu mahusiano yako kwamba umekuwa ni mwanadada ambaye unakumbana na changamoto nyingi kweli kweli kuhusu mahusiano. Sasa leo nimekuja tupate story kiundani zaidi.
Kila ninapoingia kwenye mahusiano mapya kakaangu, ninakuwa nateseka. Yaani mpaka nimekutafuta ili Watanzania wajue, huenda labda kuna mtu nilishamkoseaga, yani kanitupia manuksi, mikosi. Yaani huwezi kuamini, mimi nakaa kwenye mahusiano mwezi, wiki mbili, wiki tatu, naachwa, nina kasoro gani? Na bahati ya kuchumbiwa ninakuwa nayo, ila kinachoniuma mimi, yaani kwa nini ninakuwa ninaachika? Yaani hicho ndo kinachoniuma. Kwa nini ninakuwa siolewi? Kwa nini mtu anatoka huko alikotoka anakuja anani approach, ninamkubalia, namtambulisha kwetu na ananitambulisha kwao? Kwa nini tusimalizie hiyo ndoa? Yaani
Pole sana. Kwa hiyo umekuwa ukiingia kwenye mahusiano alafu mwisho wa siku mahusiano yanaishia njiani. Pole sana, pole sana.
Yaani kama kuna mtu yoyote nimemkosea ndo ananifanya mimi nisiweze kuolewa, basi tu anisamee au anifate. Maole, kuna moja mbili tatu. Mbona kuna vitu vya kueleweshana tu? Kwa nini wananitesa? Mimi ni mwanamke pia, nina hamu ya kuolewa, nina hamu ya kupata mume, nina hamu ya kupata watoto.
Ngoja kwanza, kwani kwa mara ya kwanza kabisa kumpata mchumba ilikuwa ni lini? Kwa mara ya kwanza kabisa kumpata mchumba ilikuwa ni lini na ni wapi, na alikuwa mchumba wa wapi na mlikutana wapi?
Mwanaume wangu wa kwanza mimi tulikuwa kwenye harakati tu za kutafuta maisha.
Mume wako wa kwanza kabisa?
Sio mume, hajanioa. Niseme mpenzi wangu wa kwanza, tulikuwa kwenye harakati za kutafuta maisha, tukakutana.
Sauti kidogo ili watazamaji waweze kusikia.
Tukabadilishana namba. Inaniuma kakaangu. Yaani hapa najikaza, inaniuma mimi, inaniuma.
Pole sana.
Yaani zamani naenda hata kwa mganga yani. Tulikutana, tukaapproachiana, akanielezea kazi yake anayofanya.
Na mimi nikamuelezea kazi yake anayofanya. Alikuwa ni mtanashati, ni handsome, hana kasoro yoyote. Nikaenda kumtambulisha hadi kwa wazazi wangu.
Mlikutana wapi huyo mwanaume wa kwanza?
Tulikutana Morogoro
Morogoro. Ilikuwa ni mwaka gani huo?
2019.
2019. Labda kwa nini uliingia naye kwenye mahusiano ghafla sana? Au mlichunguzana kwa muda gani?
Yaani nilitokea tu kumwamini kwa sababu pia mimi yani sijui niseme ni akili zetu sisi wanawake au nini, ila nilitokea kumwamini, alafu yani aliongea point nikamwamini, nikahisi labda huyu ndo mume wangu Mungu kanipa, nikasema yes tufanye tu iwe hivyo. Kumbe labda alikuwa na makusudio yake au alikuwa kuna kitu anakitaka akawa ameshakipata, tukaishia hivyo. Yani tuseme alinitelekeza katikati njia panda. Umeona?
Kuacha njiani.
Yani inaniumiza sana kaka, sitaki hata kukumbuka.
Huyo mwanaume wa pili alikuja na swaga zipi mpaka ukamkubalia kwamba huenda ukaolewa naye?
Hamna, yeye hakuja na swaga yoyote. Ila tumekutana. Unajua kwamba kitu, yani mwanaume akiwa anakuhitaji, sijui kwa nini anatumia neno kwamba wewe mwanamke una akili sana, yaani wewe ni mwanamke wa future kabisa, unafaa kuolewa.
Hayo ni maneno ya wanaume.
Yaani ndo yani na yeye, yani ile iliyotokea mwanzo na hili ndio limoja kutokea hivyo hivyo. Wewe ni mwanamke ambaye una future, unaweza kuolewa. Kwa hiyo mimi cha kufanya nitakusupport kwenye hicho ulichokuwa unakiongelea. Nikamwambia hamna shida, ila itachukua muda mrefu au muda mfupi. Akawa anacheka tu, ananiambia hamna shida, kwa sababu mimi nimekuelewa, tutazidi kuwasiliana. Kwa siku ile kweli akaondoka na mambo yake, na mimi nikaendelea na safari zangu. Tukakaa kama wiki mbili hivi tena, tukaja tukakutana. Tulipokutana akaniambia, hivi una mahusiano? Nikamuelezea situation yangu ya kwanza iliyonikuta, tena kwa ufasaha, kwa undani zaidi. Akanisikitikia sana, akaniambia yani kuna usiseme wanaume wote, yani sisi wanaume kuna wanaume wengine wako hasi, kuna wengine wako chanya. Kwa hiyo usije ukanifikiria mimi nafanana na hao wanaume. Yani nikaambia tu sawa, ila yeye akaniambia mimi nataka tuanzishe mahusiano, kama sasa hivi kweli serious upo single, tuanzishe mahusiano. Ila naomba kila tukikutana niachie simu yako ili niamini kweli hauna mahusiano, naogopa mimi kupigwa. Akawa ananitania. Nikamwambia hamna shida, hauwezi kupigwa na mtu. Kweli tukikutana, hata nikienda toilet simu naiacha hapo hivyo, yani anaona mna mtu anapiga wala nini. Akaniambia basi sikiliza nikwambie kitu, sisi kwetu Mwanza, ila kwa sababu kwetu sisi ni Mwanza, mimi huku nimekuja kikazi, nikwambie tu ukweli, nimekuja kikazi hivi na hivi. Nikamwambia ah, sawa, siwezi kutoka hapa kwenda Mwanza, ila nitatuma mwakilishi niwaambie mimi nataka nikuchumbie, kusema kweli nimekupenda, afu nyewe wanawake wa Kichaga mna akili, najua tutafanya tutafika mbali. Nikamwambia sawa.
Huyo ni mwanaume wa pili sasa.
Huyo wa pili akaondoka. Kesho yake nikampigia simu nikamwambia tumefikia wapi? Akaniambia sikiliza nikwambie kitu Maole, mimi hapa nachotaka ni wazi sasa hivi tukate tiketi tuende kwanza nikajitambulishe kwenu. Sasa sijui alivyofika kwetu, unajua tulikuwa tunawasiliana vizuri, tunaongea vizuri. Sijui alivyofika kwetu ni yale mazingira, sisi kwetu ni wa kawaida. Yaani wa kawaida sana. Yaani unajua kuna ile maskini, alafu kuna saizi ya kati, alafu kuna matajiri. Sasa sisi ni wa saizi ya kati. Sasa sijui alivyofika kwetu akakuta ile hali ya kimaisha ya familia yetu ndio ilimpelekea hadi akaamua aondoke, aniache. Yaani sijaelewa mpaka kesho kwamba ni kitu gani ambacho kilimfanya akaniacha mimi, akaacha kunioa. Kwa sababu yeye hakunipeleka kwao, ila mimi nilimpeleka kwetu kwa sababu alitaka. Na mimi nikahisi labda kwa sababu kwetu nauli sio ghali kama Mwanza, watu wawili, acha tuanzie huku tumalizie huku. Toka nilivyompeleka yule kaka nikaenda kumtambulisha. Wakakubaliana pale na mjomba wangu na baba na shangazi, wakakubaliana pale. Alivyoondoka yule kaka, tulivyoshuka da, nilipiga simu. Yaani nilipiga simu mpaka nikahisi au katupiwa jini au kapata ajali au kafa.
Nilipiga simu. Nikakaa kama miezi 6. Nikamtumia message, nikamwambia hivi upo kweli mbona kimya? Hakunijibu chochote, akaniambia tuingia WhatsApp. Naingia WhatsApp ananitumia picha ameoa mwanamke mwingine. Wewe ungejisikiaje? Anakutumia picha yake ya ndoa na mwanamke mwingine. Hivyo wewe kaka, wewe ingekuwa ndo wewe umevaa kiatu changu ungejisikiaje?
Wakati huo kwenu umempeleka ukamtambulisha wewe mwanaume?
Nimempeleka, nimemtambulisha. Na yani unajua mpaka kwetu wanaonaga saa nyingine labda mimi naona mataira. Kwa sababu mjomba anakaa mbali. Mpaka afike pale kwetu. Shangazi anakaa mbali. Bibi yangu, unajua kwetu tuna zile mila za Kichaga unajua eh? Baba yangu na baba mkubwa. Kwa wale watu wote watu wazima wenye akili wanaona kama mimi nawachukulia wao nini machizi. Kwa hiyo kile kitu mimi kinakuwaga kinaniuma. Naweza tu nikakaa nikaanza nikalia mwenyewe ndani nikalia. Baadaye nikanywa maji, siku ikaisha. Mtu anaweza kuuliza kwani unalia nini? Unaambia hamna tu. Na stress zangu. Kumbe unafikiria yale matukio ambayo umefanyiwa. Yaani nafikia sehemu unakinai mahusiano. Yaani ukiona mwanaume yani si unamchukuliaje yani. Sema yeye hakutoa mahari. Alienda tu kujitambulisha, wakaahidi. Kwenye kuahidi sisi huwa unaandikiwa kama kabarua fulani hivi cha ahadi. Na ile tarehe ambayo utarudi kuleta zile mali ambazo umesema unataka ukabidhiwe binti wa watu. Kwa hiyo aliahidi, akapata karatasi akaondoka nayo. Sasa na hela anayo. Tatizo sio kutoa ile hela, sijui milioni 2, sijui milioni 1,300,000 na mkwaju wa babu sijui nini. Tatizo ni nini? Ni nini ambacho mimi nataka nijue, ni nini ambacho kilimfanya yeye asiendelee? Yaani hata kama sasa hivi ananisikia, ninataka nimuulize kilichomfanya yeye akashuka da, akabadilika. After 6 months akaanza namtest, ananitumia picha ya mwanamke aliyomuoa kwenye WhatsApp.
Alikaa takriban miezi 6 bila kupokea simu yako.
Apokee simu, ajibu message, saa nyingine anakublock, saa nyingine si ndo ananunua simu mpya na kwa block, yani sijaelewa. Mwezi wa 6, yani karibia na mwezi wa 6 hivi ndo unamtumia message, vipi upo? Si unajua ile kukumbukana ipo. Upo? Akaniambia ingia WhatsApp. Yaani no salamu, no nipo, no nini. Ingia WhatsApp. Na kutaka nitumia picha yake ya uchumba, pete na picha ya harusi. Nililia sana hiyo siku. Yaani niliumia sana.
Kwa hiyo aliyekuwa mchumba wako alikutumia picha akiwa tayari kabisa ameshaoa mwanamke mwingine.
Ameoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo mimi nikajiuliza labda nina kasoro gani? Yaani mpaka mtu unaamua kuongea hivi ni kwamba ashakufika shingoni. Yaani mpaka mtu unaamua kujiweka public, ushachoka. Yaani unajua unachoka, unakata tamaa. Yaani unakata tamaa, unatamani hata basi wewe ndio ungezaliwa mwanaume alafu wao wawe wanawake. Labda kuna exchange fulani ingetokea. Yaani unamkufuru sa Mungu kwenye uumbaji wake. Kwa hiyo ndio hivyo, yaani ilinikatisha tamaa kwa kweli.
Ulivyoona ile picha ya bibi harusi na bwana harusi kwamba yule mchumba wako ameoa mwanamke mwingine, reaction ilikuwaje?
Sikuweza kufanya chochote kwa wakati ule. Nilishiwa nguvu tu, nikashusha pumzi, nikakaa. Unajua vile unavokaa peke yako mpweke ndo machozi yanaanza kutoka. Kwa hiyo nilikuwa ninalia kila nikikaa peke yangu ninalia. Kwa hiyo ilinichukua muda mpaka nikaja kupata mahusiano ya tatu, ilinichukua muda sana.
Kwa hiyo mpaka ukaja kupata mwanaume wa tatu sasa, ilikuchukua muda mrefu sana.
Ilinichukua muda kama mwaka.
Labda wale wazazi wako, wajomba, kaka, dada, mama, uliwaambia neno gani baada ya mchumba wako kuoa mwanamke mwingine na kufunga ndoa na mwanamke mwingine?
Ilikuwa ni aibu katika familia. Kwa hiyo mimi taarifa nilizifikisha, kwa sababu mimi sina mama, taarifa nilizifikisha kwa shangazi. Siwezi kuongea na baba mambo tunaita mambo mengine ya kike. Nikampigia shangazi nikamwambia yule mtu aliahidi ndio, lakini kila nikimpigia simu nikimtumia message hajibu. Kwa hiyo shangazi, tunafanyaje? Akaniambia mwanangu, hiyo sio riziki yako, ila mimi nitaongea na baba yako nitamuelewesha. Nikamwambia sio atanichukulia kama mimi mjinga, kila siku nawafanyia wao wapumbavu. Ule wa kwanza nimempeleka, katoa mahari, watu wamepanga waanze kukaa vikao vya harusi, yeye kasepetuka. Huyu mwingine naye umemleta hivi na hivi, sio atanichukulia mimi. Akasema hamna, hayo yanatokea katika maisha. Ilifikia sehemu shangazi akaniambia au uje tukufanyie tambiko. Nikamwambia tambiko tena shangazi?
Ili uolewe.
Akaniambia labda wewe kuna kitu ambacho umekosea, labda mizimu ya huku nyumbani au kuna kitu hakipo sawa, njoo nyumbani tukufanyie tambiko ili uweze kufanyaje? Kuolewa. Haiwezekani wewe mtu unaleta wachumba nyumbani afu uolewi. Nikamwambia shangazi hapana, hicho kitu hakiwezekani. Kama vipi twende tufanye maombi, tufunge na kuomba, Mungu atatusaidia. Basi shangazi na yeye alifikisha ujumbe kwa sababu sikuona kilichotokea tena zaidi ya baba kunitumia message.
Babako.
Akaniambia tuna Mungu akusaidie. Basi.
Bwana mtazamaji, ni kwamba aliyoko mbele yako ni mwanadada ambaye ana changamoto za mahusiano. Nadhani wengi mnafahamu namna mahusiano yalivyokuwa na changamoto nyingi kwelikweli, na wengine mnaotizama mahojiano haya pengine mnalia kabisa huko mliko, mnamwaga machozi mkikumbuka changamoto ambazo mmepitia kwenye mahusiano. Unakuta mrembo umempenda kweli kweli, mwisho wa siku unabaki na majonzi. Yani kinachokukuta kwenye hayo mahusiano ni balaa zito. Sasa mwanadada huyu aliyoko mbele yako amezungumza vitu vingi kweli kweli kuhusu changamoto ambazo alishawahi kukumbana nazo ama kukutana nazo kwenye mahusiano yake. Kutoka mchumba wa kwanza, nadhani umemsikia alichozungumza. Mchumba wa kwanza aliingia mitini. Yani yule mwanaume wa kwanza aliingia mitini, lakini pia mwanadada huyu akaja kupata mwanaume mwingine wa pili sasa. Huyo mwanaume wa pili na yeye alienda nyumbani kujitambulisha. Mwisho wa siku yule jamaa akaingia mitini. Sasa mambo ni mazito mtazamaji, labda tupate sasa ufafanuzi mpaka sasa hivi mwanadada amejipangaje labda kuingia kwenye mahusiano ama yupo kwenye mahusiano. Labda kama alipata mchumba wa tatu atatuambia. Sasa bwana, kulingana na hizi changamoto ambazo umekumbana nazo, ulipata mchumba wa tatu ama uliishia wa pili?
Nilipata mchumba wa tatu.
Ulimpata mchumba wa tatu. Ilichukua muda gani we kumpata mchumba wa tatu baada ya huyu wa pili kuzingua?
Nilimpata mwaka jana.
Mchumba wa tatu ulimpata mwaka jana. Labda ulimpata mazingira yapi?
Yaani ndio siwezi kabisa kuongea.
Labda unatumia njia zipi ili kumpata mchumba?
Nakuwa nakutana nao tu.
Mazingira gani? Nchi ni mazingira gani ambayo unapata wachumba? Pole sana.
Asante, tutaongea siku nyingine.
Mtazamaji, ni kwamba mahusiano yana changamoto nyingi kweli kweli. Wapo wadada wengi ambao wanapitia changamoto mbalimbali kwenye mahusiano. Unakuta umeingia kwenye mahusiano na mtu fulani, mwisho wa siku yanabaki majuto kwamba kwa nini niliingia kwenye mahusiano na mtu fulani. Lakini nadhani changamoto kubwa ni namna unavyompata mwenzako. Labda kwenye daladala unampata mwenzako, mnapeana namba za simu, mwisho wa siku unazama katika penzi lake, mwisho wa siku unazama kwenye moyo wake, baadaye majuto yanaanza kutokea. Nadhani mtazamaji unayetizama hapa, pengine na wewe una mkasa kama huu ambao ulimkuta mwanadada anavyozungumza hapa, nadhani unamuona. Wapo wengi ambao wamepitia changamoto nyingi kweli kweli kwenye mahusiano yao. Sasa cha muhimu ni kwamba twende tumsikie mambo mengi ambayo atazungumza kuhusu changamoto ambazo amekutana nazo kwenye mahusiano. Usilie dadangu, pole sana, pole sana. Najua haya ni mapito tu. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Mwanadada ameshindwa kuzungumza kabisa.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.